Akizungumza na kituo hiki, katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari amesema kuwa wawekezaji hao kutoka Falme za Kiarabu wana nia ya kuwekeza katika zao la parachichi mkoani Njombe, ambapo amesema kuwa wawekezaji hao wanahitaji ekari 100,000 kwa ajili ya kufanya uwekezaji mkubwa wa zao la parachichi na mazao mengine mkoani hapa.
Mkoa wa Njombe tumepokea ziara ya ugeni kutoka Falme za Kiarabu ambao wamekuja wana nia ya kuwekeza katika mkoa wetu wa Njombe. Lengo lao kuu ni kutafuta ardhi kwa ajili ya kulima zao la parachichi. Nia ya uwekezaji wa hawa wageni, wanahitaji eka 100,000. Wanaonesha pia nia ya kuwekeza hata kwa mazao mengine. Wamesema wana interest ya kuwekeza kwenye mazao ya macadamia nuts, ambalo pia ni zao zuri linaota katika ukanda wa juu. Lakini pia tumewaelezea kwamba mkoa wetu kuna maeneo ya kuotesha apples, matunda ya matufaa, ambapo maeneo yapo mengi tu hasa katika wilaya ya Makete. Kwa hiyo pia wana interest ya kuona hayo maeneo.
Fancy Haji Mkuhi ni mbunge kutoka Bunge la Afrika Mashariki, akiwa ameambatana na wawekezaji hao, amesema kuwa licha ya kuwa na majukumu ya kutunga sheria, lakini bado kama wabunge wanaendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuwatafuta wawekezaji.
Leo nimekuja na wageni ambao wametoka nchi za Falme za Kiarabu ambao wamekuja wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye zao la parachichi kwenye mkoa huu wa Njombe. Kazi yetu sisi pamoja na kutunga sheria na kuhamasisha fursa mbalimbali ambazo ziko Afrika Mashariki, lakini kazi yetu nyingine ni kufungua milango kwa wawekezaji, kwa sababu tunakutana nao, tunawaeleza nchi zetu zina fursa za aina gani ili kuweza pia kupanua uwekezaji. Tuna imani hawa wawekezaji watapata ardhi kama ambavyo serikali ya mkoa imewaonyesha na inaendelea kuwasaidia ili waweze kufanikisha.
Nemes Mlimbila ni mmoja ya mkulima aliyetembelewa na wawekezaji hao, amesema kuwa wao kama wakulima wanafurahishwa sana kuona serikali inaendelea kutafuta wawekezaji wengine katika zao la parachichi.
Kwa ni jambo zuri na inaonyesha ni ziara ya Mheshimiwa Rais kwenda huko Oman ndio imeleta wageni. Kwa ni fursa kwa sisi wa Tanzania, hasa Njombe ambako wanataka kuwekeza kwenye zao la parachichi.
Mzee Sarah Bamatrafu na mwanaye Muradi Bamatrafu wa Morogoro ndio waliowashawishi na kuwaleta wawekezaji hao kutoka Uarabuni, Falme za Imarati, ambao imeelezwa kuwa wapo tayari kuwekeza katika zao la parachichi pamoja na kuwekeza kiwanda cha nyama na kuwekeza katika sekta ya utalii hapa nchini. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.